Katika juhudi za kuwawezesha na kuimarisha maisha ya vijana katika kaunti ya Machakos,
We open this center in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Serikali ya kaunti hiyo chini ya uongozi wa Gavana Wavinya Ndeti imezindua kituo cha vijana kitakachowapa vijana mafunzo ya kiufundi na ujuzi wa kujiendeleza kimaisha.
Machakos Youth Service seeks to empower 1,000 youth in this initial phase, drawn from the 40 wards across Machakos County.
Kulingana na Gavana Ndeti, kwa sasa kituo husika kina wanafunzi 1,000 kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Machakos wanaotarajiwa kupokea mafunzo kwa siku 21 na kisha baadaye kujiunga na taasisi za kiufundi katika kaunti hiyo ili kupokea mafunzo zaidi.
These first 3 weeks, you shall be equipped with life skills. You shall proceed to our modern vocational training centers.
Baada ya hapo, vijana hao watapokea msaada utakaowezesha kuwasaidia kuanzisha biashara. Gavana Ndeti akiweka wazi kuwa kila mmoja atapokea takriban shilingi 15,000 ili kujiendeleza kimaisha.
At the end of your training, we will give each of you a sum of 15,000 Kenya shillings. This is to help you settle in a venture of your choice. Hiyo ni ya kuanzisha biashara yako nini ndogo ndogo. Tunaelewana?
Kamishna wa kaunti hiyo Josephine Ouko amesifia hatua ya kuwepo kwa kituo hiki, akiongeza kuwa sasa vijana watapokea mafunzo yatakayowasaidia kuwa wazalendo, ambapo pia amezirai kaunti zingine kuiga mfano huo ili kuwaepusha vijana kwa mambo ambayo hayawasaidii kimaisha.
Ile masomo huwezi kupata kwa shule na utaipata kwa university, utaipata hapa. Na mimi ninaomba tafadhali msiwekee hii siasa, hii kazi ni mzuri. Let us not politicize this thing, kwa sababu this is a good thing, it is a noble thing.
Naibu Gavana Francis Mwangangi ameyarai mashirika mbalimbali kushirikiana na serikali ya kaunti hiyo ili kuendeleza mradi huo. Zaidi ya hayo, akikashifu visa vya utekaji nyara na mauaji ya vijana na kusema kuwa vijana wanapaswa kusaidiwa ili kulinda maisha ya usoni.
Wale washikadau wengine, wale mashirika, even companies, even international development partners, please come and aid Governor Wavinya Ndeti. Those who are forcibly abducting our youth, wangepitia mambo kama hayo, hawangefikiria mambo kama hayo.
James Mwangi, Undugu TV.